Mama, kwa kweli ile kazi ulionipa nimeifanya. Na nimekaa na Zendaya, nimemwangalia, sijaona pete kwenye kidole chake. Na nimejaribu kiujanja ujanja kumuuliza, amekataa kabisa, anasema mama, mimi sijawahi kuvaa pete. Sasa mama, hii imekaaje kaaje?
Hapana Bi Moza, mizimu yangu haijawahi kunidanganya. Mwanao ana pete ya maajabu, na wakati unazungumza naye ilikuwa kwenye kidole chake, ila hauna uwezo wa kuiona. Sasa usiku wa leo nitakuja nyumbani kwako na nitamvua hiyo pete. Kwa hiyo wewe jiandae kumtoa kafara kesho.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Pete, naomba unilinde usiku huu, maana nahisi na maadui wengi sana. Adui yoyote atakuja kwa ajili ya kunizuru, nataka ashindwe na adhalilike. Pete, najisikia vizuri nikiwa na wewe, kwa hiyo naomba usinitenge. Nguvu yako inilinde milele.
Wakubwa, naomba tuichukue pete hii ili iwe mali yetu. Itatusaidia sana katika kazi zetu, itatuongezea nguvu za ziada na itatufanya tutambulike dunia nzima. Pete niache!
Zendaya, nilikaa na mama yako aliniambia kwamba anataka kukuhamisha shule akupeleke ukasomee mjini. Vipi, alikuambia kuhusu ile swala? Na kama alikuambia, imeishiaje?
Kunihamisha shule? Mbona mimi sina taarifa hizo? Kwani alikwambia lini?
Kwa hiyo ina maana dada anataka kufanya ile jambo bila kukushirikisha? Mbona anafanya vitu nje ya akili yake? Au anataka kukushtukiza? Mimi aliniambia kuhusu swala hilo. Kwani nilivyoona alipokimya ndio maana nimekuuliza.
Soma mdogo, mama akirudi nitamuuliza. Pengine amesahau kuniambia.
Okay, sawa. Haina shida.
Nimeitikia wito wako mama.
Bi Moza, usiku nilikuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuichukua hiyo pete, lakini imeshindikana. Ili swala linazidi kuwa gumu, inatupaswa tuwe makini, la sivyo tutadhalilika.
Mama, kama hili swala linashindikana na sasa hivi hali imeshakuwa mbaya na inakuwa ngumu. Sasa si itakuwa hatari kwa upande wetu?
Zendaya ni mtoto mdogo sana, hiyo pete yake isitufanye tumuogope. Sikujipanga vizuri wakati naenda kuifuata hiyo pete, na ndio maana nilishindwa. Sasa nakusanya nguvu zangu zote. Usiku wa leo, ama zake ama zangu, lazima nichukue pete mikononi mwake.
Sawa mama, najua hujawahi kufeli kwenye vitu kama hivyo. Nakutegemea sana.
Isma mwanangu, nenda nyumbani kwao kina Zendaya.
Ukamwambie Fatuma atukopeshe 5,000 mwanangu, hatuna hela ya kula, hali ngumu mwanangu,
Sawa mama, nimekuelewa.
hali ngumu, hadi nakopa 5,000 ya kula, na 5,000 yenyewe ukipiga mahesabu hela ndogo, lakini nazalilika. Da, maisha magumu haya. Basi ndo Mungu alivyonijalia.
Mama, ulimwambia mama mdogo utanihamisha shule ili nikasomee mjini. Mbona mimi hukuniambia?
Kweli mwanangu, sijakwambia, lakini sikupanga nikose kukwambia, ila tu nilikuwa nataka nikusurprise. Lakini michakato bado inaendelea, na ndio maana unaona nyumbani hapakaliki. Sijatulia hata kidogo kwa ajili ya kulihangaikia hilo. Ningekwambia tu.
Mbona ghafla sana mama? Kwani tatizo nini?
Hapana mwanangu, nimeamua tu uende ukasomee mjini, kwa sababu naona ukienda kusoma mjini, kwanza ndo hadhi yako, pili utapata muda mzuri wa kusoma vizuri, na shule ambazo utakazosoma zitakuwa za juu kuliko shule ya huku unayosoma. Kwanza kule na imani mwanangu utafanya vizuri kuliko huku, kwa sababu huku si unaona huku kwetu tunakoishi shamba. Ndio maana nimefikiria nikaona wewe hutakiwi kusoma huku. Huku watu wenye hali ya chini wako wengi sana, mashuleni mibanano, hakuna nafasi nzuri. Kule ndo hadhi yako mwanangu. Kwa hiyo wacha tu nifanye mpango ukasome huko.
Yaani nikasomee mjini alafu nimwache Isma huku? Hiyo haiwezekani. Sawa mama, tutazungumza.
Tutazungumza. Kuna mazungumzo tena hapo? Haya, tutazungumza mwanangu, hakuna shida. Niko tayari kukusikiliza.
Sawa. Fatuma, mama kasema anaomba umkopeshe 5,000.
Nimkopeshe 5,000? Hivi mamako ana akili sawa sawa? 5,000 yangu ya mwanzo hajanilipa, alafu anakuja kunikopa tena. Yaani mimi nilee jitu zima na mtoto wake. Nisilee ndugu zangu, nimlee yeye. Anashindwa kufanya kazi. Sawa, kufanya kazi hawezi. Hadi mboga za majani kulima zinamshinda. Mimi pesa yangu ya kulea ndugu zangu tu na sio watu wengine. Kamwambie mamako atafute kazi. Sio anakaa atasaidiwa mpaka lini? Alime mboga za majani. Hebu toka hapa. Toka! Kila siku mnaombaomba, kila siku mnaombaomba. Nyi watu gani? Yaani mamako anashinda hata kujiongeza, yani kakaa mtu mzima. Sijui mama wengine wapoje. Au anataka langu akanifanya chuma ulete huyu mama. Mbona simuelewi?
Dada, mbona unaongea peke yako? Kwani tatizo nini?
Sio rafiki yako Isma amekuja hapa. Anasema eti mamake nimkopeshe 5,000. Akati 5,000 yangu ya nyuma hajanilipa, alafu anataka nimkopeshe tena. Nikamfukuzilia mbali mimi hapa.
Kwa hiyo umempa?
Ningemkopesha nisingeongea peke yangu hapa. Yaani mimi mtu namdai alafu nimkopeshe tena.
Kwa hiyo Isma kaelekea wapi?
Kaelekea huko nje ya nyumbani kwao. Mjinga sana yule mtoto.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Nani yako ndugu yako yule? Na ni kazi ya sura mimi hapa, kwani mimi tunakuogopa?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo. Mama, usipende kuogopa watu wajinga wajinga, watakudhalilisha.
Kwa nini unaongea hivyo mwanangu? Kuna nini?
Hapana mama, hamna tatizo. Lakini usipende kuogopa watu wajinga wajinga. Mimi naondoka.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Mama, Fatuma kakataa kukupa hela na kasema utafute kazi ya kufanya. Kasema hawezi kulea jitu zima kama wewe.
Ah, kumbe ndo maana Zendaya akasema nisikope hela kwa wajinga wajinga, kumbe nadhalilishwa. Da. Sawa, haya maisha tu, na mimi nitakuja kubadilika. So ninavyokopa basi nitakuwaga hivi hivi kila siku, nitakuja kubadilika na mimi. Mungu atanibadilisha. Mimi namuomba Mungu anisaidie kwanza niwe mzima, nitatafuta. Sawa mwanangu, ila Zendaya hapa alikuja kaniachia shilingi 5,000, kanunue unga mwanangu, kilo 2.
Sawa.
Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Wewe si ndio unajifanya una nguvu kisa hiyo pete yako ya maajabu? Sasa leo naichukua hiyo pete, utake usitake.